Wakutaka kunioa hamna. Wengine wanahisi mimi nina jinsia mbili, wakati mimi nina jinsia moja.
Mm. Okay.
Kwa sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Nataka nipambane na maisha yangu.
Sababu?
Kwa majina yangu naitwa Elisi Mkelebe, ni mzaliwa wa wilaya ya Muleba, ninaishi Muleba.
Ah, okay. Hapo unaishi na nani wewe?
Hapa naishi na mdogo wangu na mwanangu pia,
Mm. Ni mwanao ana umri wa miaka mingapi?
miaka 14,
Miaka 14. Ni wa kike wa kiume?
ni wa kike, anaitwa Jacqueline.
Anaitwa nani? Jacqueline. Okay. Vipi kuhusu wazazi wako?
Wazazi wangu, yupo baba
Ah, anaishi wapi?
anaishi huku huku Muleba.
Okay. Na vipi kuhusu masuala ya familia yako wewe kama wewe sasa? Vipi kuhusu familia?
Familia yangu naishi mimi mwenyewe.
Kwa nini? Baba mtoto yuko wapi?
Baba mtoto tulitengana. Kwa kweli mwonekano wangu huu ni kitu ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikakubaliana na hiyo hali. Nimekubaliana nayo, naishi nayo. Kwa hiyo nimekubali matokeo.
Ah, okay. Na ulianza kuexperience huo muonekano lini, au ulianza kujua kuwa una ndevu au ndevu zilianza kuota ukiwa na umri gani labda?
Nilikuwa na miaka 19.
19. Ulikuwa ni mwanafunzi wakati huo?
Nilikuwa form 2.
Ulikuwa form 2. Ilikuwaje mara ya kwanza unaona sasa ni msichana lakini unatokwa na ndevu, ulichukuliaje hilo swala?
Zilitoka ndevu kama mbili au tatu, zikaanzia shingoni, baadaye zikawa zinapotea, zinapotea, zinarudi, zinapotea, zinarudi. Lakini baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zikaongezeka. Baada ya muda ndo nilihitimu form 4, nikawa nimeolewa. Kwa hiyo baada ya kuolewa nikawa nazinyoa hizo ndevu. Kwa hiyo baada ya hapo zikaenda zinaongezeka, zinaongezeka mpaka mnavyoziona hivi.
Na mwanaume wako kwa kipindi hiko wakati unakuwa naye ulikuwa una ndevu kama kawaida kama hivyo ulizokuwa nazo sasa hivi?
Nilikuwa nazo lakini nilikuwa nanyoa mara kwa mara
Okay. Ni kwa nini ulikuwa unatoa sasa wakati huo?
kwa sababu nilikuwa na mwenzangu.
Ah, okay. Kwa ndio ikawa hupendi kukaa na ndevu, mnaonekana mna ndevu wote ndani ya nyumba watu wawili, ukachukulia ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Ndio.
Okay, kwenye familia yenu nyie kuna mtu yote ambaye ana muonekano kama wa kwako?
Wapo lakini wanazo kidogo, sio nyingi kama za kwangu.